Sio unajaribu eti kwa sababu ya sura uliyokuwa nayo basi utamshika mwanaume. Wazuri bado hawajazaliwa. Ukilielewa hilo litakusaidia. Wazuri bado hawajafanya nini? Hawajazaliwa. Utapatwa na pressure, utapatwa na pressure. Wazuri bado ni Mungu atakayeweza kukulindia. Bwana usipolinda mji walinda kwa bure. Wewe angalia mabinti wote walikuwa wanatamba miaka 70 80, walikuwa wanatembea na nini, matiti yote wameyakaza namna leo wameachia, wananyonyesha watu barabarani. Usifanye masiara wewe, sema amina. Usiangalie hivi, shika neno uliangalie, na nataka ubebe neno hili, wazuri bado hawajafanya nini? Hawajazaliwa. Sasa wewe uwe na nguvu ya kiuchumi, lazima uzalishe kitu. Ndio maana nasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumjua? Moyo mumeo ufanya nini? Umwamini, kwa sababu hawezi kukosa kupata mapato. Yaani lazima ugenerate income. Nataka ujenge hilo, ondoa yale mawazo potofu. Nikiolewa mambo atakuwa vizuri huko. Unaweza kukutana na jini huko mbele, unaweza kukutana na nini? Na jini. Kulala na mtu kitanda kimoja miaka 60 sio masi. Leo unakuta vijana wengi tu ndoa zinavunjika vunjika tu kwa sababu eti hajapelekwa outing, hajapelekwa outing. We huyo Hawa angepelekwa outing gani? Walikuwa wamejaa wanyama tu kama Ngorongoro pale. Alafu wewe si Cliff inataka kuvuruga akili leo. Sema amina. Kilimanjaro Hotel. Wewe kuna mambo mengi, change your thinking. Ninawaudhi nini nyinyi watu?